Na Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji, leo nataka niongee na familia ya kikosi kazi cha Injili. Kama mtanisikia au hamtanisikia, potelea pote, lakini nimeona niongee kitu hiki. Kwanza nianze kwa kusema hivi, shida mlio nayo kikosi kazi cha Injili, mnaamini hivi, unaamini mtu yoyote anayeongea kinyume na Mwakipesile ni adui yake, na mnaamini mtu yoyote anayeongea vizuri kuhusu Mwakipesile au anayemshabikia huyo ndo mtu mzuri, na mnambandika na jina kwamba ni mwenye haki. Ngoja niwaambie kitu, haujui dunia ilivyo. Kuna watu mnao hapo kikosi kazi, mnao hapo, mnawaamini, lakini ndio maadui wakubwa wa Mwakipesile. Kuna watu mnao hapo mnawaamini na huenda ni wasemaji wazuri, lakini ndio maajenti na ndio mawakala. Na tena mimi ni kushauri mama mchungaji, hao watu unaowakumbatia unaweza ukashangaa, kwa sababu moyo wa mtu ni kichaka. Kuna watu wengine tumekaa mbali, tunaongea, lakini Mungu ni shahidi, tunampenda Mwakipesile, na tunapotoa ushauri hatutoi ushauri kama waoga, kwa sababu kuna wakati mtu natoa ushauri kwa tahadhari, alafu mtu anakuona kama muoga. Mimi nataka niseme hivi, Mwakipesile tunampenda mno, hasa mimi nampenda sana Mwakipesile, sio kidogo. Na hata kama ninapotoa comment, natoa comment out of love, sio kwenye hasira. Lakini ninyi mnaamini kwamba yoyote anayemzungumzia Mwakipesile tofauti ni adui. Mnamuita chawa, mnamuita matusi, yoyote aliye kinyume na Mwakipesile ni adui. Lakini nataka niwashauri kikosi kazi, wapo watu ambao mpo nao kikosi kazi ni maadui zenu wakubwa, na inawezekana ndio wanaochora michoro, ila ninyi hamjui. Na hata kama hata nikisema hivyo unaweza kusema hapana, haiko hivyo. Mnajiita si nyie ni wenye haki, mnasema zini wenye haki. Mchawi kuingia katikati yenu ni rahisi sana, kwa sababu mnataka nini? Mnataka kila mtu anasema hivi, ni rahisi tu. Anaanza kufanya hivyo, tayari mnamuita mwenye haki, lakini kumbe ndo kigaguro au mastermind wa kutengeneza mipango. Sasa sisi tuliopo huku ambao wakati mwingine tunaona kabisa para pajakaa sawa, para pajakaa sawa, para pajakaa sawa, tunapoongea hata kama mnaona hatuna akili, sasa basi angalau fuatilia hivi hao watu wanaongelea kwamba wana wivu na sisi. Sasa mimi ngoja nikwambie hivi, kwa nini haya mabaya yanampata mchungaji? Kwa nini haya mabaya yanaiandama kikosi kazi? Mimi nataka niwaambie iko hivi. Duniani kuna mfumo, kuna mifumo ya kidunia ambayo iko Yesu aliikuta. Ndio maana kwenye Biblia utamkuta Yesu kuna mahali alikuwa anajificha. Kuna mahali Yesu, kwa hiyo kuna wakati wa kujificha. Yesu kuna wakati aliongea wakataka kumgonga akajificha. Biblia inasema hivi, akajificha. Unaona? Wakati mwingine Biblia inasema akapita katikati yao. Unaona? Wakina Paulo kuna wakati walishushiwa kwenye kikapu wakashuka. Sasa shida mlio nayo kikosi kazi na ambayo lazima itawakosti tu, wasemaji ni wengi kiasi ambacho tunatofautiana nafasi, alafu tunatofautiana upako. Wasemaji ni wengi. Kila mmoja anataka ongelee serikali, kila mmoja anataka ongelee serikali, kila mmoja anataka ongelee serikali. Maana yake picha inayoonekana ni kwamba kanisa hili lote wapo kinyume nani na serikali. Sasa check issue inavyokuwa. Kama kuna mahali ambapo Yesu alisema muwe na busara kama nyoka na muwe wajanja kama hua, ni namna ya kuishi duniani. Ndio kikosi kazi mnatoa reference ya kwamba tutafungwa, tutakamatwa, hata tukiuliwa kwa ajili ya Yesu inatosha. Nataka niwaambie ndugu zangu, nataka niwaambie, kukamatwa hatukatai, kuuliwa hatukatai, lakini unauliwa kwenye mazingira gani? Kwa mfano saizi kikosi kazi, chochote mnachoongea mnahusisha na kifo cha mtoto.
Chochote mnachoongea mnahusisha na kifo cha mtoto. Kwa hiyo mmekuwa ni watu ambao mnaongea mkitokea kwenye bitterness, mnaongea mkitokea kwenye uchungu, mnaongea mkitokea kwenye hasira. Na kila mtu yoyote ambaye haongelei swala la serikali sijui mtoto kufa anaonekana ni adui. Sasa leo mnasema watumishi wote wa Mungu ni wa mashetani, watumishi wa Mungu ni wa mapepo wote. Sasa kama watumishi wote wa Mungu ni wa mashetani, ninyi tu ni wa Mungu, maana yake dunia hii mliokoka ni nyinyi tu kikosi kazi. Na huo mtazamo mnaotembea nao lazima hawezi ukawasaidia kushinda vita yoyote. Kwa sababu kama mna mtazamo wa kuwaandavari wengine alafu nyie ndo mnajipandisha, Mungu anawacha mpigane wenyewe. Alafu kitu kingine, hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kujihesabia haki kwa matendo ya mwilini. Biblia nasema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu, wanahesabiwa bure, haki bure. Hata kama mmekuwa wenye haki, mmekuwa wenye haki kwa sababu ya damu ya Yesu, mmekuwa wenye haki kwa sababu kuna mmoja alikufa. Hivyo tunatakiwa kumtukuza sana huyo kuliko kusema Mwakipesile ametuachisha bangi, ametuachisha, amejiachisha. Hiyo kazi hakuna anayeweza kafanya. Hakuna anayeweza kafanya isipokuwa neema ya Mungu iko pamoja naye. Sasa kama mchungaji yupo, hamwezi mkasema amefanya hivi, amefanya hivi, amefanya hivi. Kwa hiyo amekosea nini? Mimi nataka niwaambie kikosi kazi, si kila anayezungumza kinyume na Mwakipesile ni adui. Kuna watu wengine nje na kuwashambulia wasikilize, nje na kuwatukana wasikilize. Okay. Aliimba wimbo mmoja Mwakipesile, Jwana kubure, weri bure, Jwana kubure. Wakati mwingine huwezi ukajua kwamba umechafuka. Wakati mwingine huwezi ukajua kwamba umekosea kwa sababu upo kwenye motion. Lakini watu wengi wakiwa wanasema, so nasema tu mna roho ya kizungu, ninyi ni waoga, ninyi, yani kabla hujatamka hayo maneno, fikiria hawa watu wanaoongea wanatokea kwenye moyo upi? Wakati mwingine kufuata matakwa, yani unataka kile unachokitaka ndo kifanyike. Mimi nataka niwaambie kikosi kazi, nataka niwaambie staili mnayoenda nayo ni staili ya kujipeleka kwenye mdomo wa mamba. Paulo aliwahi kuwa katikati ya kufungwa. Paulo alikuwa gerezani ndio, lakini kwa sababu alikuwa anashuhudia ushuhuda wa Yesu. Nyewe mnasema ni kwa sababu ya haki mnafungwa. No, mnatukana serikali yote ndio, mnakemea uovu, hatukatai, lakini unakemea ukitokea kwenye mamlaka ipi? Leo uchunguze kila kitu. Yaani nafikiri nyie mpo kwenye mtandao mnataka muangalie. Hii dunia sio mbinguni. Duniani hapa sio mbinguni. Duniani hapa sio mbinguni. Ndio maana nimekwambia mnao maadui hapo hapo kikosi kazi wapo. Nguvu ya serikali, kuna watu wako hapo wanavujisha taarifa wapo. Kama anzeni kufanya uchunguzi hapo hapo, anzeni kufanya uchunguzi la mtagundua. Na hao watu wanaotokaga serikalini huwa wanatafuta punch ya kujipenyeza, wa kujipenyeza. Serikali haiongei, taarifa wanazikuta wapi? Sio tu mtandaoni. Maana yake wanajua mnachopanga, wanajua nini kinaendelea, na wapo watu ambao wapo hapo hapo kikosi kazi. Sasa watu waliopo nje wakiwa wanaongea, mnadhani maadui wengi wako nje. No, sometime adui anaweza akawepo usimjue. Sasa kila tunapoongea kwa kutaka kumshauri mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, ninyi mnaona kabisa kwamba sisi ni maadui. Mimi nimepita kwenye comment nyingi kwa kina Erubati, kwa kina Alex, kwa kina nani, kwa kina Onesimo, unaona. Mimi napita kule na comment ndugu zangu. Yaani mimi kabisa nasema ndani, Mungu ni shahidi wa moyo wangu. Na nasema kama mimi nina uadui na Mwakipesile, nasema siku moja nilikuwa naongea na mwanangu mmoja, nasema baba usiongee, tulia. Nikamwambia we, ananiuma sana huyu mtumishi, ananiuma sio kidogo. Lakini naona tu haya mazingira haya yakitengenezwa akakaa vizuri, mbona hii vita tunatoboa? Lakini kuna namna ambavyo amekaa. Sasa angalia, kila jambo linalotokea linakuwa na chanzo. Kwa mfano leo Mwakasege ni mtumishi wa shetani, ana mafundisho ya kishetani. Kuna watu wengine hata kama wamerong, lakini unatakiwa kuheshimu ile position yao tu, nafasi yao. Ni kweli unatakiwa muongee kila mtu, lakini kuna matatizo mengine ukigusa mahali pengine lazima ushughulikiwe.
Sauli alikuwa amekosea, unasikia? Lakini Daudi alikataa kumuua. Wapo akina Sauli katika utumishi wa Mungu, wana mafuta lakini wamekosea. Hutakiwi kuwagusa tu kwa sababu ya yale mafuta yaliyo juu yao, kwa sababu kiwagusa unamgusa taria, hata ule umungu unaugusa. Kwa kuna vitu vingine unaweza ukasababishwa kwa kusema, usije ukafikiri kuwasema watumishi ni sifa. Daudi alimsema mtu mmoja anaitwa Shimei, akasema umelaniwa wewe mwenye kumwaga damu, akajua yuko salama, alikufa. Unaona? Kwa hiyo hii habari ya kujiingiza, unataka anayeonekana ni mwenye haki, alafu haki tulio nayo haitokei mwilini. Mungu haangalii. Mna maneno ya ajabu kikosi kazi, mna maneno ya ajabu. Ninyi ndo mna uhuru wa kumuita mtu kunguni, mna uhuru wa kumuita mtu, Biblia inasema maneno yenu yakolee munyu. Yaani mnaongea kipagani, mnaongea kipagani. Hata mkisema mmebadilika ni wenye haki, haki yenu kwa namna hiyo hata ionekani, yani ionekani, kwa sababu mwenye haki maneno yake. Yesu alikuwa anaongea na alikuwa anaongea na watu kulingana na watu. Yohana alihamisha vita mwilini kama alivyosema yule, akaenda kwa walikata kichwa. Sasa ukitaka kukata kichwa nyamaza. Unaona? Na jambo lingine, kuongea hakumalizi vita. Wanasema kelele za chura zimzuii. Kuongea hakumalizi nini? Vita. Nimeona kikosi kazi mnatumia nguvu kubwa sana kuongea, mkizani kwamba kuongea kunaweza kukamaliza vita. Mimi niwaambie, kuongea hakutamaliza vita. Zaidi bora sasa unaongeaje? Jamani, tunao watu walioanza kuongea kabla ya Mwakipesile. Tunao akina Kakobe walianza kuongea kabla ya Mwakipesile. Tunao akina Gwajima. Gwajima haongei tu, hata kipindi anaongelea corona alikuwa anakuja na references, anakuja na vitu, ushahidi anaweka mezani. Kipindi wamekosana na Makonda alimchambua mpaka mwisho. Kikosi kazi mnatukana, mnatukana hata mtu ambaye hajawajibu, hajawachokoza, mnamuita kunguni, mnaita nyewe watumishi ni mashetani, mnaonyesha watu hapo, mnasema mnataka baba yetu Mwakipesile awe kama hivi. Mwakipesile ni mtu. Mwakipesile ni mtu, anakosea ndani yake na yeye ana makosa. Anaweza kawa yuko strong kwenye hili eneo, lakini kuna eneo bado na yeye anakosea. Acha kumexalt mtu, acha kumtukuza mtu. Mimi nawaambia, nasema hivi, mimi simchukii Mwakipesile. Mwakipesile anajua mimi nampenda, na ni mtu ambaye kwangu mimi nina vitu vya kwake vingi ninavyovitumia vingi, lakini kuna mahali pengine hata nikishauri mnasema we muoga, wewe we muoga, tuonyeshe umefanya nini. Njoo kanisani kwangu nikuonyeshe, njoo kwangu uone. Hapa naongea niko ofisini kwangu, unaona, sio kwamba niko kivile, na mnadhani kabisa kwamba ninyi ndio mnahusika sana kubadilisha watu. Tuko na watu kwa neema ya Mungu aliyotupa. Watu wengi wamebadilika kwenye mikono hii, lakini hatuwaleti mtandaoni kwamba ndio kisa, hatuwaleti mtandao kwamba ndio tuongee. Mungu anafanya kwa neema yake. Kikosi kazi cha Injili, the way mnao fight vita mtafungwa. Na sasa kwenye kufungwa sasa mtakuwa mmefaidi nini? Umefungwa sasa he? Na kama wakina Petro alikuwa anafungwa, nafunguliwa, wanatoka. Kwa nini? Kwa sababu kuna walikuwa wanahitajika mahali. Wakina Paulo amefungwa, akaomba mule mle gerezani, misingi ya gereza ikafanya nini? Ikatikiswa, akatoka. Ninyi mnashambulia kila mtumishi wa Mungu, mmeshambulia watumishi, mmeenda kushambulia serikali, mmeenda kushambulia. Sasa nani atakayesimama na nyinyi? Nani atakaye kusaidia kama wote ni washetani? Nani atakayesimama na wewe? Mimi niweke mahali popote utakaponiweka, lakini kuna watu mnao kikosi kazi ni maadui zenu, na kuna watu wako nje ni marafiki zenu. Kama mngewasikiliza, hauwezi ukawa uko peke yako tu. Kama mungesikiliza hata wanaoongea wanatokea wapi? Kuna watu wengine msee mkafikiri mbona tunalia hakuna anayejibu, mbona tunalia hakuna anayejibu. Wanajibu nini? Kila anayeongea unamtukana, kila anayeongea unamtukana, kila anayeongea unamtukana, kila anayeongea unamtukana. Afu baadaye unasema tunaomba serikali hamtusikii. Serikali hiyo ndo mnaiponda. Unaona? Hii sio serikali duniani, hatuna, sio mbinguni, hapa duniani. Hii Mungu wa dunia anaicontrol, kuna system zake. We are surviving of the grace Ile neema ya Mungu ndio inayotufanya tufanye ni tusurvive. Sasa nyinyi mnataka tuonyeshe kila kitu kwamba haya, angalia Mungu amefanya hivi, angalia Mungu amefanya hivi, angalia Mungu amefanya. No, hatuendi kwa namna hivyo. Tunamtukuza Yesu kuliko sisi, kwa sababu hakuna tulichokifanya. Na ukikaa kwenye kiti cha Yesu kaanza kuwadharau wengine, unawadharau wengine, unatukana majina ya ajabu. We nani? Yesu alikuwa anasema ni Mungu yule, ni Mungu, ana mamlaka nao. Wewe, God bless you.